Kumsikiliza Alicia Keys kutoka nchini Marekani akikwambia Fallin', wimbo ambao unatufungulia episode yetu ya 47 ya Wanangu Podcast. I am your host Goodluck Joseph aka Imani Joseph, formerly known as the Rap Addict, na ukaribisha sana katika episode yetu mpya na nyingine ya Wanangu Podcast. Without further ado, tuko mwezi Februari mwaka 2025 na mwezi huu unajulikana zaidi kwa vitu vikubwa viwili. Cha kwanza ni Black History Month. Ni mwezi ambao watu weusi kote duniani wanautumia kukumbuka yale mambo makubwa na muhimu yaliyofanyika na watu weusi duniani kote. Lakini sababu ya pili ni kwamba itapofika tarehe 14 Februari kwa Valentine's Day. So kwa hiyo kwa watu wengi mwezi huu ni mwezi wa mapenzi na wanachukua nafasi hii kuweza kushiriki siku hiyo, kuweza kusherekea na kujumuika na wale watu wote ambao wanawapenda zaidi. Sasa nafikiri leo mada yetu itabase zaidi kwenye hiyo sababu ya pili inayofanya mwezi wa pili kuwa muhimu. Lakini hatutaenda moja kwa moja kwenye masuala ya Valentines, lakini tutaangalia mahusiano na majukumu ya kila mtu kwenye mahusiano. Kuna yale majukumu ambayo kwa namna moja au nyingine yanaweza yasisemwe, lakini mwenza wako akawa anategemea kwamba wewe uyafanye. Na mifano miwili ambayo nitaitumia, mmoja ukinihusu mimi mwenyewe na mwingine nimeupata kupitia mtandao wa X, zamani ukifahamika kama Twitter. Kwa hiyo tuanze na my personal experience and then baada ya hapo tutaendelea na kitakachofuata, au sio? Experience yangu binafsi kuhusiana na hiki ambacho nimeamua kukiita unspoken duties, yani baadhi ya majukumu ambayo huwa hayasemwi lakini inategemewa kwamba mtu mwenye jinsia fulani aweze kuyafanya kwenye uhusiano. Na iliyonitokea mimi ni kwamba kama ambavyo relationship nyingi zilivyo, ni kwamba mwanaume ndo anakuwa kama kiongozi, hususan kama let's say mnaenda kwenye event fulani, si ndio? Iwe harusi, iwe kitu chochote kile, lakini zile logistics zote inakuwa inategemewa kwamba mwanaume ndo anazi control zile, yeye ndo anajua tunaondoka vipi, mnaondoka saa ngapi na vitu kama hivyo, kule mnaenda kufanya nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kawaida na kwangu haiko tofauti. Lakini kuna siku ambapo wazo la kwenda mahali fulani halikuwa wazo langu mimi, bali wazo la mwenzangu. Kwa nikasema okay, mimi nitakuwepo. Okay, lakini kichwani mwangu nikitegemea kwamba huko tunakoenda, kwa sababu hii idea ni ya mwenzangu, so yeye atakuwa ameshaandaa kila kitu. Yaani kwamba ashajua kwamba tunatoka vipi, tunafika kule, tunafanyeje, mpaka saa ngapi tunaondoka. Lakini baada ya kutoka na kwenda hiyo sehemu, ikawa ni kwamba nikawa naulizwa mimi tena kwamba hey, kwa hiyo hapa tunafanyaje? Hapa tunaenda wapi? Umeona, ambayo sio kitu kibaya, lakini akili yangu ikawa inaniambia kwamba okay, sasa hii idea ni ya kwako. Kwa nini tena naulizwa mimi kwamba hapa tunafanyaje, hiki tunafanyaje, hiki tunafanyaje? Nafikiri pengine kutokana na mazoea, kama nilivyosema, mara nyingi wanaume ndo tunakuwa tunachukua hilo jukumu la kuandaa hizo logistics. Lakini nikatoka pale nikasema okay, so nikawa na swali kwamba okay, kama idea ilikuwa ni ya kwako, kwa nini tena naulizwa mimi? Lakini Mungu si Athumani. Kuna podcast nikawa naisikiliza siku tu chache baada ya hiyo tukio kutokea, and then kuna mwanamke mmoja ni Marekani akawa ametoa kauli katika, alikuwa kuna anazungumzia kitu kingine, lakini katikati ya hiyo kauli yake akasema, unajua sisi wanawake tukitoka na watu wetu hatutaki kutumia akili kabisa, yani hatutaki, yani lile swala kwamba hapa tunaondokaje, tunafanyaje, ratiba na kila kitu, hatutaki kuhusiana na hivyo vitu kabisa. Yani tuna expect kwamba mtu ambaye tuko naye ndo atafanya hivyo vitu vyote. Okay, kwa hiyo ikawa ni mfano ambao umenilenga kabisa kitu ambacho nimetoka ku experience muda sio mrefu. Nikaenda nikamuuliza mwenzangu baada ya kusikiza hiyo comment kwenye podcast, nikasema hii ni kweli? Huyu dada nimekuwa nasikiza podcast fulani, dada anasema kwamba wanawake mnapokuwa mmetoka na watu wenu, haijalishi mnaenda kufanya nini, lakini mna expect kwamba mwanaume ndo atahandle all the logistics. Haijalishi kitu gani mnaenda kufanya, lakini mwanaume ndo atahandle. Akasema ni kweli. Umeona? Kwa hiyo hapo nikawa nimejifunza sasa hapo, nishatoa kitu kichwani kwamba oh, kwamba nilikuwa nafikiria kwamba nakuwa open minded kwamba okay, kuna baadhi ya vitu nataka mwenzangu naye aweze kuamua na kufanya kama ambavyo mimi huwa nafanya. Kumbe kwa mwenzangu inakuwa ni tofauti, kwa sababu kuna baadhi ya vitu tayari yeye ameshavipigia mstari kwamba hivi lazima mwanaume ndo afanye, ndio?
Okay, so nikawa nimeelewa hapo na nikawa yani unajua unajifunza, tunaishi tunajifunza. Lakini juzi juzi sasa hapo nikakutana tena na upande wa pili, ni kama the same scenario lakini kwa upande wa pili kwa sisi wanaume. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa tuna expect mwanamke avifanye na hatutaki kuvifikiria kabisa hivyo vitu. Yani as long as tuko na mwanamke tunajua hiki kitu tayari kipo solved. Sasa tukirudi utaweza kusikia huo upande wa pili. I'll be back. Mjengee mwanao utaratibu wa kujisomea kwa kumnunulia vitabu. Wanangu Books ni wasambazaji wa mtandaoni wa vitabu vya kiada na ziada. Kiada kwa maana ya vitabu vinavyokubalika katika mitaala ya shule zinazopatikana katika nchi ya Tanzania. Ziada kwa maana ya vitabu ambavyo viko nje ya mitaala ya shule lakini vina uwezo wa kumuongezea mwanafunzi ufahamu. So piga namba 0766711808, namba ambayo vile vile inapatikana kwenye WhatsApp, ujipatie kitabu chako leo. Unasikiliza Wanangu Podcast.
So I keep seeing women on social media saying that their men are passive or indecisive about what they want to eat. That ain't what it is. Men don't want to dedicate any mental resources to thinking about food. If you ask a woman what she wants for dinner, she says, I don't care. You pull up to the taco spot, she's going to look over at you and say, honey, I wasn't really in the mood for tacos. You ask a man what he wants for dinner, he says, I don't care. You put a plate of meatloaf in front of him, he's going to look up and say, thank you, honey, this looks delicious. He's going to eat it all, and he's going to get an extra helping. Just to show you how much he supports you, just putting something on the plate and taking that off his plate. Pun intended. Men don't want to think about no food. When men say they want a woman that can cook, what they're really saying is they just want a woman that manages the meals and the food and the grocery shopping and the meal planning, because they don't want to have to think about that. If there's money in the budget, if your family got it like that, that man don't care if you Uber in some food. That man don't care if you order in some food. It ain't about you standing in the kitchen with an apron on. He don't want to have to think about it. Y'all make stuff too hard. You know what the man like. Take one of them regulars off the roster, put it on the plate, and get on with it. Not that hard. It's really not.
Bila shaka utakuwa umemsikia huyu mwanadada anachokisema, na anachokizungumzia kwa kifupi kabisa ni kwamba wanaume wengi hawataki kufikiria kuhusiana na kitu gani atakachokula siku hii ya leo. As long as yuko na mwanamke, hataki kujiuliza maswali kwamba mchana tutakula ugali nyama au ugali dagaa, usiku tutakula sijui wali maharage. Hapana, hataki kufikiria kabisa vitu hivyo. The same way mwanamke hataki kufikiria kuhusiana na logistics na ratiba na nini mnavyokuwa mnaenda sehemu fulani. Kwa hiyo utagundua kabisa kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo mwanaume anakuwa expected kuvifanya kwenye uhusiano, whether wamewahi kudiscuss kuhusiana na vitu hivyo au hawajawahi kudiscuss kuhusiana na vitu hivyo. Na kuna baadhi ya vitu ambavyo mwanamke anakuwa expected kuvifanya bila hata kuwa wamewahi kudiscuss kuhusiana na vitu hivyo. Kwa hiyo na ndio maana nikaita hii episode Unspoken Duties, kwa maana haya ni majukumu ambayo kila jinsia katika uhusiano una expect kwamba jinsia nyingine watakava vitu hivyo hata kama hawajawahi kuzungumza kuhusiana na vitu hivyo. Yani kama natural order of things kwamba hiki kinatakiwa kifanyike hivi, hiki kinatakiwa kifanyike hivi. Japokuwa naamini kuna watu ambao communication yao iko vizuri sana na wana discuss kila kitu. Sikatai uwepo wa couples kama hizo, lakini in most cases nafikiri kuna vitu tu ambavyo utakuwa unategemewa wewe kama mwanaume kuvifanya na wewe kama mwanamke kuvifanya kwenye relationships. Kwa mfano kama ukiwepo nyumbani, let's say kama taa ikiungua, si ndio? Ni jukumu ambalo tuna expect kwamba baba atalikava. Yaani hata kama hawajawahi kuzungumza siku moja kwamba baba ndo atakuwa anadili na vitu vya electronics, ndio, lakini taa ikiungua watoto na mama na kila mtu ata expect kwamba baba ndo atakushughulikia hili swala. The same way kama kuna kitu jikoni kimeungua, na expect mama atakuwa responsible kwenye vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo havisemwi au havijadiliwi mara nyingi, lakini jinsia fulani katika mahusiano inakuwa inategemewa kwamba itakava masuala hayo. Na ni kitu simple, ni idea simple sana, lakini kwa mfano wangu mimi sikuwa nafikiria kwenye capacity hiyo. Nilikuwa nafikiria kwamba okay, kwamba maybe we can go somewhere na mwanamke aka control kila kitu ambacho kitafanyika siku hiyo, whether unatoa mimi hela au sitoi mimi hela, ni kwamba inakuwa tu kwamba leo logistics zote zinafanywa na mama. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa nategemea, nilikuwa na expect kitu kama hicho, lakini nimejifunza kwamba okay, so wanawake most of them Wanafikiria kuna baadhi ya vitu ambavyo wana expect mwanaume uvifanye, na ni sawa, sababu hata sisi wanaume pia kuna vitu ambavyo tuna expect wao wavifanye, na ukiangalia unawezekana sisi vikawa ni vingi kuliko hata vya kwao. Kuna vitu vingi sana ambavyo tuna expect wanawake wavifanye tunapokuwa tuko nao. Kwa hiyo leo nilikuwa nataka kushare tu hiyo idea ambayo ni rahisi sana na very simple idea, lakini pengine kuna mwenzangu na mimi huko ambaye alikuwa pia hajawahi kufikiria hili swala kutokea kwenye angle kama hiyo. Na kama kuna kitu chochote ambacho unataka kushare kuhusiana na hii mada, basi usisite, unaweza kushare kupitia channel yetu ya Telegram ya Wanangu Podcast. Hebu weka comment yako pale na experience yako kuhusiana na kama ushawahi kupitia hizi unspoken duties, na ili watu wengi waweze kujifunza zaidi, au sio? Basi mpaka kufikia hapo tunakuwa tumefikia mwisho wa episode yetu ya 47 ya Wanangu Podcast. I am your host Goodluck Joseph, aka Imani Joseph, formerly known as the Rap Addict. Till next time, peace.